Yaliyojiri Zanzibar kwa Zari na Diamond ni burudani. Ikumbukwe Zanzibar ndio kisiwa cha maraha ambapo wenye fedha zao wafikapo huko kula bata huifanya Zanzibar kuwa kama paradise iliyo chini ya jua. Kwa Diamond, Zanzibar imekuwa ni sehemu muhimu pindi anapotaka kumpeleka mapumzikoni mchumba wake, mama watoto wake, na mzungumzia waridi la moyo wake, Zari the Boss Lady. Achilia mbali ups and down, fitina, majungu, maneno na mauzauza ya hapa na pale, zikiwemo dhoruba nzito na kadhaa zilizojaribu kulipinga pendo lao miezi ya hivi karibuni na halikuweza kutetereka. Mapumziko katika fukwe za visiwani Zanzibar zenye ukijani unaovutia na upepo mwanana wa bahari ya Hindi kilikuwa ni kitu walichokihitaji zaidi katika kuendelea kuyajenga mapenzi yao. Zari the Boss Lady, mpenzi halali wa Chibu, alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa siku mbili hizi, siku ambayo imemkuta akiwa amejaa mimba nyingine ya mtoto mwingine wa kipenzi chake Diamond. Ni zawadi gani nyingine alipaswa kupewa na mpenzi wake zaidi ya kupelekwa kwenye kisiwa hicho cha karafuu kutuliza nafsi huku wakitafakari maisha yao ya baadaye? Na nguo nyeupe likawa chaguo rasmi katika kuifanya siku kuwa njema na yenye furaha zaidi. Siku moja kabla Diamond na Zari kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, Diamond aliacha ujumbe uliovuta hisia za watu wengi, hasa pale alipoposti picha ya nyumba kama zawadi kwa mpenziwe Zari alionunua. Kwa sasa tuache wapenzi hao waburudike, ila soon nitakuja na habari zaidi za wapenzi hao.